Yeah, yeah. When they tryna hold me, I go zoom, zoom, zoom. Don't like your vibe and I go zoom, zoom, zoom. Blowing up the roof and it go boom, boom, boom. Don't you ever treat me like I be moo moo. Bad energy, I zoom, zoom, zoom. I be on my way like I be.
Hello guys, how you doing? Empress Cherry hapa ndani ya YG Globe TV. Bado tuko Mosca City, talanta ziko bado tunazipeleka to greater heights, na leo niko na model. Meishi kusema mi ni model, lakini leo niko na professional model. Acha tumjue kazi yenye anafanya. Mambo, naitwa nani?
Poa sana. Mi naitwa Susan, Susan Nyambura, and I'm a model.
Mbona hujiiti Susan the model?
Okay, najitanga Sue the Boss Chick. I'm a boss too. Yeah.
Nilikuwa na expect jina kama hiyo.
Okay.
So kazi yenye unafanya,
I'm a student first of all, nasoma KYU, nasomea marketing. Yeah, so and also I'm a model na niko digital marketer.
model type gani? Okay, unajua kwa modeling nimekuwa nikisikia, okay, mi si model hivyo, kuna vitu mingi. We ni model type gani?
I'd say I'm a professional model. Though kuna kwanga na pageantry modeling, commercial modeling, but zote tu ni tuseme tu ni professional modeling. So me I'm a professional model juu nimekuwa kwa runway, nimekuwa kwa videos, vixen, so yeah.
Okay, mimi sijui anything about modeling. Niko na maswali mingi, unajua mimi nimeshika wewe ni model, unatemewa ni model sana.
Zilete tu, zilete tu.
Kuwe model, kuna qualifications lazima kuwe nazo.
Mi qualification ya kuwa model, mi naweza sema ni confidence, passion, na huwezi amka tu useme ati nataka kuwa model. Especially hao watu wanaonanga tu mtu anakwambia unakaa fine, wewe ni model, sijui nini, unafaa kuwa model. No, it's confidence na inaitwa aje?
Passion.
Ikuwe ndani yako.
Passion, ikuwe ndani yako, something that it's inside you. That's it.
Tu mnaangalianga watu sijui look, sijui height, tunaita kila mtu model. Model iko na kitu yake.
Bedhe inakuanga hivyo. Kila watu wanaonanga tu mtu anaona hii mwili ni ya model. Hii nini ya model. But
Kwanza watu kama sisi, watu kila mtu ni model.
mi naweza sema kuwa model ni kuwa na hiyo passion, ukuwe na dedication.
So kwa modeling umefanya kazi na agency gani? Umekuwa kwa agency gani?
Sijai kufanya na agencies, nimekuanga tu niki freelance hivyo.
Ni agency gani unaweza taka kufanya kazi nayo?
Kuna hii agency ya Ajuma, Ajuma Limited, who model the dark skin, I guess ni Mturkana, sijui. She's so good at it. I like her.
I saw Juma. Jana by then niliona vida zake.
That one. Naweza taka kuwork na yeye. Naweza taka kuwork na hadi ma brands za manguo kama kuna hii ya Labista. Ni Labista?
Labisti.
Labisti ya manguo.
Nairobi.
Uko na nywele fiti, unajua unaweza kuwa brand wa nini wa nywele.
Thank you, man. I like that by the way. Pia hiyo inaweza work.
So niliona kwa page yako uko na picha zake mazee. Kama mjaona picha zake ndo hizi hapa, like oneni tu. Alafu bado kuna vida bado amefanya.
I guess naweza wapea nini handle yangu ya social media platform zote, Instagram, Facebook, najiita Sue the Boss Chick, so the same.
Hebu wapatie wa kufollow.
Na TikTok, siko Twitter. Pia TikTok ni Sue the Boss Chick. Hapo tu tuna have fun, nothing much. Yeah.
Kitu moja kama model, we ni model dem. Kuna challenges mingi sana. Kuna venye watu huchukulia models sijui nini. Sitaki kusema, mnajua tu. Sijui kama ni model, sijui we ni sijui challenges.
Like kuchukuliwa kiaje?
Kuna venye watu husema kama we ni model sijui we ni nini.
Mi acha niseme mi sijai like pata experience kaa hiyo, but nasikianga ziko, but mi challenge yenye naweza sema ni like kupata hiyo niche, yani kupata hiyo opportunity ya sasa ku grow big, hiyo ndio inakuanga hard, unaona? Like sasa uanze kuwa uone uko stable kwa hiyo career yako ya modeling. Hiyo ndio mi naweza sema ni challenge juu kuna wase most like there's a lot of people in this industry ya modeling ama tuseme tu entertainment. So unaona competition ni mingi, you have to be like creative, you have to be unique, you have to like kujituma.
Hiyo tu ndio naweza sema ni challenge. But ukiweza tu kuovercome hizo, yani ukuwe tu unajituma na ukuwe tu sawa. Sawa.
We ni student, we ni model, like ulikuwa ulianza, like ulikuwa professional model lini?
Tuseme 2018. Modeling nilianza 2017. Hiyo nilianza na runway. Alafu sasa vile tukisonga nikaanza kufanya hadi vixen.
Ulikuwa shule kampo, Raima, high school?
Nikianza nilikuwa campus.
Ulikuwa bado campus.
Second year. Second year.
Na tunaamini utapenya huko, utapenya.
Lazima tupenye. Unaona? We don't give up.
Okay. Nini ilikuinspire ukuwe model? Unajua huwezi kaa like acha nikuwe model. Nini ilikuinspire?
Naipenda. I love modeling. I love fashion. I love dressing up. I love walking in heels. Napenda tu show off. Unaona hiyo show off ya like walking in heels, kufanya
Model kitu moja, acha nikuulize. Hebu kwanza rate look yako.
Yes, I 1 to 10.
Ratio 1 to 10. Ehe.
Hii naipea tu 10, man. I'm confident in it and I feel good. So naipea tu 10.
Hebu unaweza sema umevaa aje, like wewe ni fashion model, like nguo yako, hebu explain tu.
See, hii ni casual wear. So it's just casual outfit tu ya kwenda tu nje kujibamba, kujipresent.
Mi nilivaa nguo tu lakini tunafanana, pia yangu ni casual.
You know, like ukiwa kwa fashion industry, kwa modeling, lazima ujipresent. Lazima like whenever you dress up, dress up to impress, but first of all you have to impress yourself.
Ukuwe comfortable.
Unaona? Ukuwe comfortable ndo, ukuwe comfortable inakupatia hiyo confidence. Juu unapatanga sometimes nguo zenye unavaa, outfit zenye unavaa si ati ni outfit za kawaida. Unaona, it's not the normal wear. So lazima like watu watakuangalia like okay, people will react to how you have dressed. Unaona? So lazima ukuwe confident. Juu ndo unajua umevaa juu it's fashion because you love it, because it's your style, like that.
Nishaikuwa na shida moja mtaani, umevaa hivi unaulizwa una feel aje? Nikitoka kwa nyumba nilikuwa najua nilivaa hivi, si niko poa.
Unasikia uko poa, uko confident.
Sasa sijui nguo yako.
Unasikia unaichill.
Lakini mwache hiyo shida, kama niko sawa niko sawa. Nikitoka kejani niko sawa. As a model, fashion icon wako ni nani?
Oh, uliza tu.
A few moments later.
As a model, fashion icon wako ni nani? Like locally, international.
Locally, napenda Jackie Vibes. I love her style, napenda vile ana dressingi. Yeah, and internationally napenda fashion ya Rihanna.
Nani hapendi Rihanna?
Everybody does. I know everybody does. I love the way she's confident that she can pull out anything. Na yeah, inakuja tunaona ana inspire watu sana.
Rihanna anafaa tupee siri. Rihanna hadi avae nini ako fiti. Lakini sisi,
Ah, hadi mimi na feeling confident hivyo.
lakini look za Rihanna mimi sijui mwili yake hukuwa aje. Rihanna anaweza vaa kila kitu amekuta atakaa fiti. Like huyo ni msee hadi mimi Rihanna huni inspire somehow.
Yeah, so she's my role model kwa fashion na Jackie Vibes locally. And pia kuna watu wengine tu huko nje, unaona? Unaona tu every day unaona style za watu, una like that.
Okay, kuna ma models wengine wanataka like kuanza kwa hii industry hawajui anything, advice yenye unaweza wapatia ni gani?
Jitume
Usipojituma utatumwa.
na ujiaminie na ukuwe focused. That's all.
Social media handles zako.
Hiyo nilikuwa nishasema, but ni Sue the Boss Chick Instagram, akimanze ni followini, like my pictures, my reels, my everything. Facebook the same, Sue the Boss Chick. Yeah, na TikTok bado Sue the Boss Chick.
Na msisahau kutufollow pia sisi pale Instagram @ygglobeTV. Mimi sana sana nalilia YouTube. Msubscribe, mview, sana sana msubscribe mazee. Till next time.
Adios.
It's a